Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo tena kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza tena kunipa kibali niifikie saa hii ningali hai. Uifikie saa hii mtoto wa Mungu kutoka katika taifa tofauti ungali hai. Mimi na wewe sio kwamba tulikuwa tumetumia ujanja au sio kwamba tulikuwa waadilifu kuwazidi wengine ambao wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Inawezekana walapo kuna ambao umesindikiza, kuna ambao umejua, kuna taarifa kutoka watumishi wa Mungu au jirani au wafanyakazi wenzako, lakini muda na saa hii hawako hai tena. Lakini mimi na wewe tungali hai, sio kwamba tuliwazidi, lakini ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu tumeiona siku ya leo. Hii ndio siku nyingine ambayo Bwana ametukabidhi. Hii ndio saa nyingine Bwana ametukabidhi. Ninajua mahali ulipo Amerika ni usiku, ninajua mahali ulipo Australia ni jioni, ninajua kwa Afrika ni asubuhi. Basi tuende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante, tumshukuru aweze kuwa pamoja nasi, nasi tukue pamoja naye. Hatuwezi bila kuwa na yeye, hatuwezi jambo lolote. Lakini kabla ya kuendelea, tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu chini ya kiti cha msalaba, tumuombe Yesu atuoshe na atutakase tupate kibali kamili. Karibuni mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema tena asante Baba, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Asante kwa neema na kibali umetukabidhi kuiona siku ya leo. Ni kwa fadhili zako Baba, ndiyo maana tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakuabudu na tunakusujudu. Asante kwa kutuwezesha na kutupa afya tena. Basi na muda huu na saa hii ninakuja mimi pamoja na msikilizaji wangu, tunajinyenyekesha chini ya kiti chako cha msalaba, Bwana Yesu. O Yesu, ninaanguka kifudifudi, ninakuja mbele zako, ninasema nipeleleze. Peleleza moyo wangu, inawezekana nimeukosea kwa mtazamo au ninapokanyaga ardhi hii ambayo imejaa uovu, inatoa harufu ya dhambi. Ninaomba Bwana Yesu, fua moyo wangu nami nitatakasika. Nifue kama mfuaji anavyofua nguo nyeupe. Unipe kibali kamili. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante, uhimidiwe na uinuliwe. Kubali basi nimukabidhi mtoto wako, mtoto wako wa kiume na kike kutoka pande nne za dunia. Bwana Yesu, ninagusia anaojinyenyekesha na kusema umukanyaga umufyanyange, anaotamani kupata msamaha, umusamehe, umutakase, umusafishe, apate kibali kamili mbele ya uso wako. Maombi yake asikuwe kelele siku ya leo, maombi yake asikuwe kelele jioni ya leo, au usiku wa leo, au asubuhi ya leo. Bwana ukasimame mwenyewe, murehemu, mukanyage, mutakase kwa damu yake ya thamani. Anasogelea kijito cha utakaso, usimwachilie kamwe. Asante Bwana Yesu kwa kuendelea kuwaosha watoto wako na ujiweka wazi mbele zako. Basi e Mungu mfalme wa wafalme, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili yangu. Na ndiyo maana ninaomba nijaze hekima yako, nijaze roho wa maarifa na hekima, ukaniongoze katika muda na saa, uongoze huduma hii. Baba, ninaomba kwa yale umeandaa, umekusudia niyaseme siku ya leo. Naomba nisiyapunguze au nisiongeze hata neno moja. Niwezeshe, chukua kinywa changu, uchukue mimi nikuwe fasi, nikuwe chombo tu, nawe ukafanye huduma yako, neno lako iweze kuwafariji. Basi fungua moyo wa msikilizaji wangu ili aweze kupata kuelewa, na neno la leo ikamutie nguvu, na neno la leo ikamujaze tena, na neno la leo ikamletee faraja, na ikamletee matumaini tena. Mahali ambapo amekuwa amevunjika moyo, neno la leo ikamujenge, neno la leo ikamusimamishe tena imara, ili aweze Kaza mwendo katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa neno lako utakapoweka ndani ya watoto wako ili uweze kuzaa matunda ya kudumu. Baba, ninakushukuru kwa yale unapokwenda utenda katika muda na saa hii. Basi ninaomba tanda neema juu yangu. Tawala Baba mahali hapa, achilia malaika wako azunguruke maeneo haya. Bwana, naomba wingu wako kuwe hapa. Bwana, ninaomba utukufu wako kuwe mahali hapa. Ninafunga milango yote ya kuzimu na ibilisi akasikie na utawala wake, hana mamlaka juu ya maombi haya, kwa kuwa Bwana uko mahali hapa, kwa kuwa mfalme wa wafalme uko mahali hapa, kwa kuwa Bwana Yesu uko mahali hapa na ukatimiza huduma yako. Asante mfalme wa wafalme, asante kufunga milango ya kuzimu, asante kufunga milango ya ulimwengu shetani na utawala wake. Teketeza na ukafunge rika saraka sakoroko siriki riki sikoroko tarakatirika takoroko tokosoko roko soko rika sakoroko tirikisirikasa harakata korokotika. Asante Mungu Abrahamu na Yakobo na Isaka, wewe unatosha Mungu. Asante kwa kibali cha muda na saa hii, asante kwa ulinzi wako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Nami ni kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye anaendelea kusema kwamba na kusema tuzingatie sheria ya Mwenyezi Mungu. Na ndio na aliendelea kusema kwamba tunapozingatia sheria ya Mungu na tunaonesha upendo. Mungu ni upendo na sisi tunapaswa kumpenda. Amri anayotimiza sheria ya Mungu ni kumpenda Mwenyezi Mungu kwa akili yake na kwa akili yake, kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote na kwa uwezo wake wote, na kumpenda jirani yake kama vile anavyojipenda mwenyewe. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu anaendelea kuitia watoto wa Mungu ili tusitegemee hekima ya kibinadamu, lakini tutegemee hekima ya Mwenyezi Mungu. Tukubali kushika sheria ya Mwenyezi Mungu, tukubali kuishi maisha ya kubadilika, tukubali kuishi maisha ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Ndiyo mtumishi wa Mungu aliendelea kusema, tena, tukipenda jirani tunatimiza amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu ni upendo, nasi tunapaswa kuishi katika upendo. Na aliendelea kusema tuendelee kusimamia kupendana. Maana yake alisema kwamba tunapaswa kuishi katika kwa neno, na neno la Mungu ni Mungu, Mungu ni neno, na katika tunaosikiliza neno kila siku tuipeleke katika matendo, tuishi katika matendo yale anayotoa katika neno, ambao ni ujumbe wa Mungu, ambaye ni Mungu mwenyewe anaozidi kuzungumza katika neno lake, katika neno lake. Naye mtoto wa Mungu usikuwe kimya, na ndio maana asema simamia ukweli hadi kufa, endelea kutetea ukweli na ukapinge uongo, ukaishi neno la Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu aliendelea kuzungumza mengi, ili kwa wale ambao na neno sana aliyosimamia ni neno kutoka katika Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Unaweza ukasoma, lakini katika muda na saa hii basi kuna neno ambalo nami nitaweza kusimamia kwa ajili ya mafundisho ya siku ya leo. Mtoto wa Mungu, naamini kwamba Mungu ni mwaminifu. Basi katika muda na saa hii neno itakapoweza kutusaidia inatoa katika Zaburi ya 37. Ninasoma mstari wa 7, ninakuomba lakini we usome mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tulia mbele ya Mwenyezi Mungu, mungojeye kwa subiri. Usihangaike juu ya wale wanaofanikiwa, watu wanaofaulu katika mipango yao mibaya. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Naamini kwamba nimesema wewe uweze kusoma mstari wa 5 hadi wa 7. Mstari wa 5 usoma ndio unasema kwamba mkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako, mtumaini yeye naye atafanya kitu. Haleluya. Karibuni mtoto wa Mungu. Basi hii ndio siku Bwana maifanya ili neno ilikuja kukufariji. Naamini kwamba siku ambaye ni siku ya jana niliendelea tena kusema Tutulie, tutumaini Mwenyezi Mungu. Mungu ndio msaada wetu. Anaojishughulikisha na Mwenyezi Mungu, naye Mungu atajishughulikisha naye. Alisema, ninawapenda wale wanipendayo. Kwa wale ambao hawakuweza kusikiliza neno la Mungu ambaye ilitoa katika kitabu cha Mithali sura ya 8, nilisoma mstari ule wa 17 hadi mstari wa 21. Unaweza kuelewa vizuri mtoto wa Mungu. Na neno la leo inakuja utia moyo wewe ambao umekata tamaa. Wewe unaona kwamba milango imefungwa. Wewe unaona kama Mungu amekuacha. Wewe unaona kwamba kuna njia tena. Wewe ambao unaona kuna tegemeo tena. Lakini leo neno la Mungu linasema kwamba tulia mbele za Mwenyezi Mungu, musubiri Mwenyezi Mungu, subiri saa ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Rudisha roho yako moyoni na uendelee kutulia mbele za Mwenyezi Mungu. Endelea kumtegemea, endelea kujua Mungu ndio msaada wetu. Msaada wetu utatoka wapi? Na ndio maana kuna msaada sehemu utatoka, unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Shake na Shadrake na Abednego, Mungu ambaye habadilike. Ni Mungu wetu. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, na ndivyo alivyo atakayokuwa kesho na hata milele. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu ninakwambia katika siku ya leo, simama imara tena, futa machozi kunalia, endelea kuomba, endelea kukesha, endelea kuomba na kufunga. Usiogope, usione kama adui wamezuka, usione kama maadui wamesimama, hata ni wengi, lakini wewe ni mmoja. Simama imara, simama imara. Ita Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu mwenye nguvu. Nina matumaini na Mungu, nina matumaini na neno lake. Endelea kusimamia neno lake kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Tuna matumaini kwa jina la Yesu, tuna matumaini katika jina la Yesu. Tumeziona fadhili zake. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, mahali ulipo, usiendelee kukata tamaa, usinungunike tena, usilie tena, lakini endelea kukimbilia mbele kumtumaini Mwenyezi Mungu. Endelea kuamini kama Mungu anaona shida lako, anaona matatizo yako, anaona kama wale wamesimama upigana na wewe, milango imefungwa, lakini ujue kwamba Mungu wako yupo. Mungu yuko pamoja na wewe. Wewe ambao umekubali, wewe ambao umejitenga na uovu, wewe ndio umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi, umemfanya kuwa msaada wako wa maisha yako, kama Zaburi ya 50 inavyosema mstari wa 15, niite katika taabu nami nitaitika. Nitaitika. Ataitika kwa sababu umemkubali. Umekubali ushika sheria yake, umekubali kuishi maisha ya kiroho, umekubali kumpokea, umekubali Kristo aishi ndani yako. Ulimkabidhi nafasi. Kuna mambo umejitenga, umeacha ule utu wa kale. Ulikuwa unaishi maisha ya uzinzi, ulikuwa unaishi maisha ya kujipendeza, ulikuwa unaishi maisha ya kujipenda mwenyewe, lakini umeyabadilisha. Leo unapenda wengine, leo sio mwenye majivuno, leo sio wenye kiburi, leo sio wa kujipenda mwenyewe, sio msharati. Leo umekubali unyenyekevu, umekubali Yesu akuongoze, umekubali Yesu aishi ndani ya maisha yako. Wewe ni ambao unakubali kusamehe, unaishi maisha ya toba na msamaha. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unalia? Ngojea msaada wa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Haijalishi magonjwa iko namna gani, haijalishi katika muda na saa unaona kama inakwisha, unaona kwamba kuna msaada tena, hakuna msaada tena, unaona nimefikia wakati wa mwisho, lakini Mungu katika maisha anaonekana. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kuna matumaini tena. Hangali matumaini kwa Mungu wetu. Hatuna Mungu mwingine wa kumkimbilia. Haijalishi hali ni ngumu, hatuna msaada mwingine. Hatutakimbilia bayari, hatutakimbilia wayari, hatutakimbilia mganga wa chenyeji, hatutakimbilia mizizi. Tunamkimbilia Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tuna matumaini na Mungu wetu, Mungu aliyoziumba mbingu na dunia, Mungu aliyomtuma mwanake wa pekee, Mungu aliyomwachia mwanake wa pekee, hakumuonea huruma Bwana Yesu Kristu aliyojitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Amepigwa mijeledi, amechomwa mkuki, amepigwa, ametemewa mate, amedharaulika. Yeye ndiyo mfalme wa falme, na ndiyo maana tuna matumaini. Mtoto wa Mungu, endelea kuomba. Ninachokuomba, weka matumaini, endelea kuomba, endelea kwenda mbele za Mwenyezi Mungu, endelea kusema, Mungu, sina mtegemeo lingine, sina msaada mwingine, hakuna mwingine atakapoweza kunigusa, hakuna mwingine Tawala familia yangu, hakuna mwingine ataingilia ndoa yangu, hakuna mwingine ataingilia kazini mwangu, hakuna mwingine ataingilia uchumi wangu, hakuna mwingine atakapoingilia huduma yangu, lakini ni wewe Mungu wenye nguvu. Haleluya, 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 mtoto wa Mungu. Na ndio maana siku ya leo neno leo unaweza ufunga, lifunge ndani ya moyo wako, tulia mbele za Mwenyezi Mungu. Subiria, subiri saa ya Mwenyezi Mungu, subiri muda wa Mungu. Usitazame mambo wanayosema, usitazame wengine wanaozungumza, lakini ukatulie mbele za Mwenyezi Mungu, ukamtegemee Mwenyezi Mungu, ukasubirie saa ya Mwenyezi Mungu. Saa ya Mungu ikifika, utaona kutawaliwa. Kutawaliwa utatoka mbinguni, kutawaliwa kwetu kunatoka mbinguni, juu kwa Baba aliyoumba mbingu na dunia, aliyoweka mwangaza, aliyoweka nyota, aliyoweka jua, aliyoweka mwezi, anaoamuru ndege zikarukaruka angani. Ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya huyo. Huyo ndio msaada wetu, huo ndio kimbilio lako. Wewe baba, wewe mama, umechoka. Wewe unaosema kwamba umechoka, mambo unaona nazidi kuwa mabaya, umeona kwamba kuna sehemu ya kwenda tena, hakuna msaada tena, na waliokuwa na kunga mkono wamejitenga na wewe, wamejitenga na wewe, wamejitenga na wewe. Lakini kuna matumaini kwa Mungu wetu. Simama tena ukaombe, simama tena, lala chini ya miguu ya Mwenyezi Mungu. Endelea kusikiliza sauti ya Mungu, sauti ya upole. Endelea kusikiliza Mungu anasema katika neno lake. Endelea kumtumaini Mungu wetu ni mwaminifu. Usikate tamaa, usirudie kunungunika tena, usirudilie kulia tena, usione kama uko peke yako, usione kama umeachwa kwa yale ambayo unaiko mbele zako. Ni kweli kuna mabonde na milima, kuna milima, kuna vifungo, lakini kuna Mungu mwenye nguvu anaweza ukata milima, anaweza kuangusha milima, anaweza kuvunja kamba, ukata kamba, anaokata, anaobomoa, anaofungua vifungo aliyofungwa, aliyo na uwezo wa kufungua vifungo, ambayo vifungo vya maisha yako, vifungo vya shida ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, ndani ya kazi yako, ndani ya mkoa wako. Angani ya Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, na ndio maana ninasema wewe unalia, wengine wanalia kwa ajili ya matatizo, matatizo ya ndoa. Wewe ni mtasa, wewe unaopata mimba na poromoka, unatamani mtoto, lakini siku ya leo nina ujumbe wako. Tulia mbele za Mwenyezi Mungu, ngoja saa ya Mwenyezi Mungu mama, ngoja ya baba, ngoja saa ya Mwenyezi Mungu. Wewe unaolia kwa sababu ya ndoa yako inaelekea kutiririka dada, inaelekea kutiririka mama, baba, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, usikate tamaa, usirudie nyuma, usiweke mkono kushoto kulia, lakini simama, nyosha njia moja kwa moja, tazama pale, tuna Mungu, tuna Mungu wenye nguvu, kuna Mungu ambaye ameketi kiti cha enzi mbinguni. Kuna Mungu, Mungu wetu anatujali, Mungu wetu ni wenye nguvu, usiogope. Kwa nini unakata tamaa? Anasema leo tulia mbele zake, tulia mbele zake, tulia mbele zake, na usubirie, na usubirie, subiria saa ya Mwenyezi Mungu. Kuwa na subira, kuwa na subira, tulia mbele za Mwenyezi Mungu, usikate tamaa. Mungu wetu ni mwaminifu. Usiangalie useme kwamba mbona wengine wamefanikiwa, mbona niache, mbona wazinzi wanayoyafanya wanafanikiwa, mbona wale wizi wanafanikiwa, mbona wanaendelea kusonga mbele, mbona wanaendelea kusonga mbele. Na siku iliyopita nilisema, ukisoma mstari huo wa pili katika hii sura ya 37 ambayo inasema, maana hao watatoweka kama nyasi, watayayuka kama mimea mibichi. Na ndio maana usitegemee, usiangalie, lakini wewe unataka utaangala mbele za Mwenyezi Mungu. Endelea kutafuta uadilifu, endelea kuweka uhusiano wema na Mwenyezi Mungu bila kunungunika. Mungu wetu ni mwaminifu, akujalie yale unayoyatamani, akutawale katika tatizo yako, ingilie ndoa yako, ingilie shida zako kazini, ingilie shida zako ndani ya huduma yako, akuponye wewe mama, akuponye wewe kijana, akuponye wewe baba, akufungue mafua, akufungue, atulize kichwa, aguse mwili wako, akuondoe katika koma. Ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ambao umeonewa, wewe ambao umeonewa, usilie, endelea kutulia, tulia mbele za Mwenyezi Mungu. Leo Mungu anakuambia tulia.
Tulia. Wewe unasema miaka yangu imepita, oh, siwe na yoyote naniuliza miaka yangu. Wewe binti unalia, unaona hakuna uchumba tena, hakuna naokuja nyumbani, hakuna naokusalimia, lakini unaona unakata tamaa, unaanza kufikiria Mungu wangu uko wapi? Lakini leo nina ujumbe wako, anasema tulia mbele zake, endelea kuomba, endelea kukaza mwendo, endelea kuwa na matumaini, ukijua Mungu wetu ana nguvu, Mungu wetu anatenda makubwa na maajabu. Usitazame wengine, usiseme wale mbona wamefanya usharati, wametenda uzinzi, wameolewa, uanze kujikoza, lakini usiache uadilifu wako. Simama mbele za Mwenyezi Mungu, endelea kuwa na thamu, endelea kumtegemea, endelea kumtegemea, ukijua kwamba kwa Mungu kwako akikoja, mimi ni msafiri, wewe ni msafiri, wewe ni msafiri. Tukose mambo ya dunia bora, lakini tupate ya mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Mbinguni kuna kulia, mbinguni kuna maskini, mbinguni kuna mauti, mbinguni kuna magonjwa, mbinguni kuna kuteseka, mbinguni kuna changamoto, lakini nikusifu, nikusifu na kuabudu. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Basi ya machache waweza kutia moyo, endelea kusubiria saa ya Mwenyezi Mungu, endelea kungojea muda wa Mwenyezi Mungu ifika. Katika shida zako na matatizo yako, umtegemee Mungu wetu Abrahamu na Isaka, naye atafanya kitu kwa juu ya maisha yako, juu ya shida zako, ukiendelea kumtegemea, ukimkabisa shida zako, matatizo yako, familia yako, ukikuwa na matumaini naye, usinungunike. Katika manunguniko kuna mafanikio. Asante mtoto wa Mungu. Ninaomba Roho wa Mungu, Roho mwaminifu, Roho kiongozi, Roho mwalimu mkuu, Roho msaidizi aendelee kufundisha, aendeleshe haya ambayo umesikia, aendelee kuyainua tena na kuyaweka ndani ya moyo wako, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, na uweze kuzaa matunda na matunda ya kudumu, uweze kuyapeleka katika matendo. Haleluya, mtoto wa Mungu. Basi naamini kwamba haya machache tendeo kujenga, na wakati huyu tunafikia kipindi kingine ambacho ni kipindi cha kumulilia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya waliotuma mahitaji yao, walio wagonjwa na wengine matatizo tofauti, matatizo ya ndoa, matatizo ya watoto, matatizo ya uhamishaji, matatizo ya visa, passport, mambo mengine kadhalika ya magonjwa na huduma, mambo mengine, lakini tukijua kama Mungu wetu ni mwaminifu. Nina imani kama Yesu yuko mahali hapa aweze kukusaidia, na umwambie kwamba tembea Yesu, nikuone siku ya leo. Nahitaji nikuone, ninahitaji nikuone katika familia yangu, ninakuhitaji katika ndoa yangu, ninakuhitaji katika maisha yangu, ninakuhitaji juu ya magonjwa yangu. Mwambie Yesu, tembea na kuone siku ya leo. Unavyowagusa wengine, na usinipite. Mwambie usinyamanze kimya. Mwambie nisaidie Yesu, ninakuhitaji, ninakungojea, hakuna mwingine. Kwa kuwa mara nyingi umechekwa, wengine wanasema umeomba, mbona unaomba, mbona unajitabisha, lakini Mungu wako yuko wapi? Mbona hatuone Mungu wake kusaidia? Mbona unabaki unalia? Mbona unabakia na machozi? Lakini leo mwambie Yesu, usinipite. Yesu, nahitaji msaada wako. Yesu, nahitaji nitembelee. Nami ninaamini Yesu ni mwaminifu. Kuna ambao atakapoenda kugusa, kuna ambao ataenda kuponya, kuna ambao ataleta mabadiliko, kuna ambao ataleta amani ndani ya ndoa zao, ndani ya familia zao. Kuna ambao watakapoweza kupata ujauzito, ambao walikuwa watasa, kwa imani yako inua mkono wako juu ya tumbo lako, weka mkono juu ya kichwa chako, weka mkono juu ya meno yako, juu ya mdomo wako, juu ya macho yako. Omba kwa ajili ya maumivu ya mishipa, maumivu ya mwili ambao ya homa, ambao umepata homa. Omba kwa ajili ya mtoto wako, mweke mkono katika muda na saa hii. Damu ya Yesu, kaite damu ya Yesu. Omba ili damu ya Yesu iponye roho na mwili. Muweke yule aliyo mgonjwa, huyo anangoja upasuaje, anangoja kujifungua, yule ambao amechelewa. Omba pamoja nami. Wewe unaitwa mjamzito, wewe unaitwa mtasa, omba pamoja nami kwa matumaini, kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Weka mkono panaumia, kwa vidonda vya kansa, kwa vidonda vya kisukari, wewe ulio na mapepu, wewe ulio na kifafa, wewe ulio na matatizo ya.
Ya figo, endelea kuomba. Ya maini, endelea kuomba, ukimtegemea Mwenyezi Mungu. Msaada wetu utoke sehemu nyingine. Mimi siniko chochote, lakini ninajua Mungu, nina imani na neno lake, nina imani na neno lake. Yeye alisema niite, yeye alisema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nasi tunaenda kubisha, nasi tunaenda kuomba kulingana na neno lake. Nami ninajua ni mwaminifu, atakutana na wewe, atakutana na mwili wako, atakutana na shida yako, atakutana na matatizo yako. Usishangale, lakini utukufu na mwenye na utukufu zidi kumrudilia yeye mwenyewe. Tunaenda kuomba.
Inasafisha damu ya dhamana.
Ndiyo Baba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe uketie katika kiti cha enzi, katika jina la mwanako Yesu Kristo aliyo hai, ninasema asante, uhimidiwe na uinuliwe kwa ajili ya neno lako. Neno lako inaponya mwili, roho yako inaponya moyo watoto wako. Endelea kutazama watoto wako wanaokulilia Bwana. Angalia Yesu, umetuambia tutulie mbele zako na tungoje saa yako. Tazama mama huyu anangojea saa yako, anangojea msaada kutoka kwako juu Baba. Kwa nguvu zake hawezi tena, nguvu zake ameishiwa, lakini unawatia nguvu na kuwajaza nguvu tena waliofifiwa na nguvu. Usinyamanze kimya juu ya baba huyo, mama huyo anaotoa machozi akisema ni wewe tu Bwana. Nami ninaamini ni wewe tu Bwana. Bwana Yesu, usinyamanze kimya. Nina imani na damu yako ya thamani, nina imani na neno lako Bwana. Tembea tukuone Bwana Yesu, tembea katika mahospital, tembea mahali hapo nyumbani, tembea mahali hapo baba narara, mama narara, huyo yuko hoi, huyo ambaye ajitikise, huyo ambaye amepungukiwa na pumuzi. Angalia pumuzi zinakatakata, inafikia hali wa familia inakata tamaa. Oh Yesu, naomba tembea, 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 tembea juu ya mtoto huo, mtoto ambaye hanyonye, mtoto ambaye katika muda na sana shida. Bwana tembea, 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 tembea Yesu tukuone, tembea Yesu tukuone. Watembele wajazito, watembele wanaoitwa watasa, watembele walio na magonjwa ambao wameweka mikono, ambao wameweka mikono, wamegusa mahali pala naumia. Tembea, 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 tembea Yesu tukuone. Tembea ndani ya mama huyo, katika shida ya ndoa yake, katika shida ya watoto wake, katika shida ya watoto wake, ya familia yake. Tembea, tembea Bwana Yesu tukuone. Tembea mahali hapo jeri, tembea mahali hapo gerezani, tembea mahali hapo kuna ambao wameonewa, kuna ambao wamekamatiwa bure. Tembea, tembea, tembea Yesu tukuone. Tembea ndani ya wahuduma, tembea, wanahitaji Bwana usonga mbele, wanahitaji nguvu kutoka kwako. Tembea, tembea, tembea Yesu tukuone. Endelea kutembea Bwana Yesu, endelea kunyunyuzia damu yako. Nina imani na neno lako. Gusa kwa mkono wako wenye ushindi, gusa kwa mkono wako wenye uteketeza magonjwa. Gusa mama huyo, gusa tumbo lake, gusa meno halo, gusa mtoto wako, gusa mtumishi wako, gusa yule aliyoumwa, gusa midomo yake, gusa meno yake, gusa ulimi wake, gusa kichwa chake, gusa huyo mtoto, gusa naosumbuliwa na kifafa, gusa naosumbuliwa na maini, gusa naosumbuliwa na pereshe, gusa naosumbuliwa na kifafa, gusa naosumbuliwa na estoma, gusa naosumbuliwa na asma, gusa naosumbuliwa na preshe na roho, gusa naosumbuliwa na kansa, gusa naosumbuliwa na ukimwi, aliona vidonda vya tumbo, vidonda vinateketezwa, vidonda vinatoa, vidonda vinakauka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu naponya, damu ya Yesu naponya kuanzia sasa. Damu ya Yesu inagusa, inagusa, inagusa. Damu ya Yesu inadondoka. Ni damu yako Yesu, ni damu yako iliyodondoka, ni ile damu iliyotoka rohoni ikaonekana siku ya leo, ikatende makubwa na maajabu juu ya baba huyo, juu ya mama huyo, juu ya mtoto huyo, juu ya binti huyo, juu ya kijana huo. Rapasaraka rikatakosoko rika santa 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 tika tato tarakatato.
Rikatako rakatako rokotiki rikasako. Santa, santa, santa. Asante kwa damu yako Yesu Mesia. Damu ya Yesu inaenda kutenda, damu ya Yesu inaenda kufungua vifungo, damu ya Yesu inaenda kuvunja ngome za shetani, damu ya Yesu inaenda kuangamiza milango ya shetani, ende kuangamiza mishwara ya ibilisi ndani ya familia hiyo, iangamize magonjwa, magonjwa ya kichawi anateketezwa. Pumuza achilia, pumuza achilia, pumuza achilia. Ninaachilia uhai, ninaachilia uhai juu ya baba huyo, juu ya mama huyo, juu ya binti huyo, juu ya mtoto huyo. Ninaachilia uhai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai kwa damu ya Yesu. Aliyokuwa na rara, aliyokuwa atikisike, anatikisika sasa, anasimama sasa kwa uwezo wa damu ya Yesu. Aliyokuwa kwenye koma, aliyokuwa anapumulia kwenye mipira, mipira ikateketezwe, mipira ikaondolewe. Bwana ukaachilia pumzi zako, na achilia pumzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nina imani na damu yako Yesu. Achilia damu yako itembee, inateketeza pepo, inateketeza majini, inateketeza nguvu za shetani. Inaonekana Bwana, endelea kutenda Jehova, endelea kugusa Bwana, endelea kugusa Bwana Yesu. Gusa mgonjwa huyo, gusa huyo wa macho, gusa huyo wa mishipa, gusa huyo wa kiuno, gusa huyo wa migongo, gusa huyo aliko nasumbuliwa na mama anazunguruka ndani ya mwili wake, anateketezwa sasa kwa damu ya Yesu. Shetani anaangamia, shetani anaangalia. Damu ya Yesu inateketeza, inaunguza, inaunguza, inaunguza. Kuna moto unawaka, kuna moto unawaka, kuta zinaanguka, milima na mabonde yanaanguka. Yesu anatembea, Yesu anafanya kazi yake, Yesu anawakomboa watoto wake, anawakomboa, anawakomboa, anawasimamisha imara tena, anawainua tena kutoka magonjwa, kutoka shidani, kutoka katika changamoto. Anakuinua mtoto, anakuinua mtoto wa Mungu. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, achilia, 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 achilie, achilie, jiachilie mbele ya Yesu, jiachilie mbele ya Yesu, jiachilie mbele ya Yesu. Enda usema Yesu ndio saa yangu, huyu ndio wakati wangu niongojea, huyu ndio muda rakatakasorokotikisirikatako rakasaka rakasako rika santa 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 tirikasato tarakatakoroko tirikisika raka santa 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 santa. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao ulikuwa unawafungua, asante kwa wale umewaponya, asante kwa wale towesha pepo ya kupromosha mimba, ninaiteketeza na yakasikia ibilisi, hauna mamlaka juu ya mama huyo aliyopromosha, imepromosha lakini imekwisha, ana imekwisha, imekwisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana wa kondoo uliokuwa unawaua, unawaua kwa ajali, kwa kifo cha ghafla. Ninakatara kwa jina la Yesu, ninakatara kwa jina la Yesu. Ninatangaza uhai juu ya familia hiyo, ninatangaza ushindi kwa jina la Yesu juu ya familia hiyo ambayo imeonewa kwa jina la Yesu. Lahana iondolewe kwa jina la Yesu. Bwana ukawarudisha amani. Bwana waliokusema kwamba hawatakufa kwa maji, kuna familia kila mara wanakufa kwa maji. Yesu kasimame, ondoa Bwana lahana, ukawasimamie, ukawatetee tena, uwafute machozi, uonekane. Asante Mungu kwa yale yote umeyatenda siku ya leo. Pokea shukurani na utukufu ni vyako. Unaishi na kutawala Mungu wetu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, utukufu na heshima ikurudilie. Nami niko chini ya miguu yako Baba, nina imani na neno lako, nina matumaini kwa yale ambayo umeyatenda katika muda na saa hili kwa ajili ya watoto wako, na utukufu nao unakurudilia wewe Mwenyezi Mungu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba
Nakuhitaji.
na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtoto wa Mungu, endelea kuomba, usikate moyo. Ujue Yesu yuko katika kiti cha enzi na anazidi kutusaidia na nasikia maombi yako. Nina matumaini na neno lake, lakini ujue kama mimi ni msafiri na wewe ni msafiri, uende kujitenga na uovu na utende mema. Basi nikutakia wikende njema, ikiwa wikende ya matumaini na mafanikio, wikende ya kusoma neno la Mungu, wikende ya kumrudilia Mwenyezi Mungu, ya kuchukua mwamuzo wewe mwenyewe, na wikende ya kumshuhudia Mungu kwa makuu na maajabu atakayokutendea. Usinyamanze kimya, na kabisa ujumbe wengine wasaidie katika maisha ya kiroho, Katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Na usisahau tena yale ninayoyasema aliyoandikwa katika Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Furaheni daima, saleni kila mara, na muwe na shukurani kwa kila hali. Usiogope hali uko katika hali ngumu, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote natimilika Mungu akijua. Haleluya. Basi sasa Mungu anakupenda na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Nakutakia kila wakati na nakutakia wakati mwema na weekend njema. Tutazidi Mwenyezi Mungu akipenda siku ya Jumatatu. Kwa heri mtoto wa Mungu. Amina.